Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Hussein Musa Kinoko. Leo ni mwendelezo wa stori ya kile kinachoendelea pale nchini Niger baada ya mapinduzi yaliyoongozwa na kamanda huyu Abdurrahman Tchiani kumpindua Rais Mohamed Bazoum. Mohamed Bazoum wengi wanasema alikuwa ni kibaraka wa Ufaransa. Sisi AfrikaSihami tunasema ndiyo kulingana na yale aliyokuwa anayatenda. Umoja wa nchi za uchumi za Afrika Magharibi ECOWAS, ambapo sasa hivi rais wa Nigeria Bola Tinubu ndio mwenyekiti wake, ulitangaza ikifika Jumapili ambayo ni jana, wangeweza kuivamia Niger kijeshi kama hawatotii amri ya kumrudisha madarakani rais aliyepinduliwa. Lakini Jumapili imefika, ikaonekana Nigeria na washirika wake walikuwa wanatingisha tu kibiriti na hawakuweza kuvamia kijeshi. Lakini pia Bola Tinubu ambaye ni rais wa Nigeria sasa hivi ndiyo mwenyekiti wa ule umoja wa uchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS, Senate kwa maana ya wabunge ama wajumbe wa baraza lile la ECOWAS wamegomea ya maamuzi ya kutaka kuivamia Niger kijeshi. Wamesema watafute namna nyingine ambayo wanaweza wakatumia kwa ajili ya kuvamia nchi ile. Lakini nimependa pia namna Niger ilivyosimama kidete. Jana nimeona wametangaza no flying zone, kwa maana ya kwamba hakusingeruhusiwa, na mpaka leo bado wamefunga anga lao, kwa maana ya kwamba kwenye anga la Niger hakuna kinachoruhusiwa kupita juu, kwa maana ya ndege aidha ya abiria ama za kijeshi. Kwa hiyo hiyo imewasaidia. Lakini pia Wagner Group PMC, jeshi la binafsi kutoka Urusi limeahidi litaweza kusaidia nchi ya Niger kupambana na mabepari. Lakini pia tunaona taifa la Chad ambao ni jirani kwenye upande wa kaskazini wa Niger limesema kwamba hawashauri na hawato pia shiriki kuvamia nchi ya Niger kijeshi. Kwa hiyo huo ni mwendelezo wa stori zinazoendelea pale Niger. Sisi kama AfrikaSihami, endelea kubaki nasi, tutaendelea kuletea mfululizo wa matukio yanayoendelea katika nchi za Afrika Magharibi, kwa maana ambazo kama zimetokea mapinduzi hivi karibuni katika nchi ya Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Hussein Musa Kinoko.